العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه غر الميامين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله: باب بر الأم. Katika msururu wa mafunzo ya hadithi ya kikao chetu hiki ambacho leo kimeweza kupewa jina rasmi kikao chetu kwa maratibu ambao tunashirikiana nao katika kuendeleza kikao hiki, wamekisema tukipe jina. Jina kikao hiki imependekezwa kiitwe Jalsatul Imam al-Bukhari, kiitwe kikao cha al-Imam al-Bukhari. Kwa hivyo ni darsa ya al-Imam al-Bukhari. Kwa nini tukiite Jalsatul Imam al-Bukhari? Kwa sababu kitabu tunachokisoma ni kitabu cha al-Imam al-Bukhari. Kitabu hiki Al-Adab al-Mufrad kimeandikwa na al-Imam Muhammad bin Ismaila al-Bukhari. Kwa hiyo ujue kwamba kikao hiki tunakiita Jalsatul Imam al-Bukhari, kikao cha Imam al-Bukhari. Yaqulu al-muallif rahimahullah, hadathana Abu Asim an Bahz bin Hakim an abihi an jaddihi qultu ya Rasul Allah man abar? Qala ummak. Qultu man abar? Qala ummak. Qultu man abar? Qala ummak. Qultu man abar? Qala abaka. Thumma al-aqraba fal-aqraba. Hadithi hii kwa mpangilio wa kitabu hiki ni hadithi ya tatu. Al-Imam al-Bukhari hadithi hii moja ameipa mlango mzima akisema babu birr ummi, babu birri al-um, mlango wa kumtendea zema mama. Bahzi bin Hakimi ndiye aliyoipokea hadithi hii akisema an abihi, kutoka kwa babake, an jaddihi, kutoka kwa babu yake. Yani huyu ni mjukuu, alimpokea babake na babake Hakim akampokea babu yake. Qultu ya Rasulullah, huyo babu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, man abar, ni nani ninaostahili kumtendea wema zaidi mno? Man abar, ni nani ninaostahili kumtendea wema kupita mipaka? Man abar, ni nani ninaostahili kumtendea wema kusokuwa na mfano? Leo suala kama hili jiulize wewe, ni nani unaofaa kumtendea wema? Ambao neno abar, neno birr tumelieleza wiki iliyopita. Nini neno birr? Tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neno hili amelisetaja katika mema yote utakayoyafanya ni birr. Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, mpaka mwisho wa aya katika suratul Baqara. Tulieleza neno birri wiki iliyopita. Wanazuoni wanakwambia albir watawassu fi fi'li alkhairat, ni kutupa, yani ni kufanya ukubwa mno katika mambo mazuri. Wa isda'u alma'ruf walmubalagha fi taa, hiyo ndio neno birr. Sasa huyu sahaba amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, babu yake Bahzi anamwambia ya Rasulullah, man abar, ni nani mimi ninaostahili kumtendea wema mno zaidi? Qala ummak. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mamako.
Akamuuliza mara ya pili, man abar, nani ni mtende wema zaidi ya Rasulullah? Usahaba akitarajia pengine ataambiwa ni mtu wa pili, ni mtu fulani mwingine. Mtume akamkariria pale pale, ummak, mamako. Sahaba akamkariria mara ya tatu, akamuuliza ya Rasulullah, man abar, nani ni mtende wema? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkariria mara ya tatu, ummak, mamako. Sahaba akarejelea tena suala hilo hilo mara ya nne kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man abar, nani ni mtende wema? Mara ya nne Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia abaka, babako. Kisha Mtume akamwambia thumma al-aqrab fal-aqrab, kisha mfanyie wema jamaa yako wa karibu zaidi. Kila anayokuwa ni karibu zaidi kinasaba ndiye anayefaa kutangulizwa katika kutendewa wema zaidi. Kwa hiyo angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyompa mama daraja, namna mama alivyopewa daraja. Mama ampewa daraja tatu katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hizi ya mfano huu zimekuja hadithi nne katika njia hii. Abi Huraira radhiallahu anhu akona hadithi tatu. Zote hadithi hizi tatu zinamfadhilisha mama mara tatu, na zote hadithi tatu alizozipokea al-Imamu Abi Huraira zimekuja kwa sigha tofauti. Hadithi ya kwanza Imamu Abi Huraira ameipokea kwamba jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati. Sigha ya kwanza, Mtume aulizwa na sahaba, huyu sahaba amuuliza Mtume kutumia lugha hii, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, ni mtu gani ambao ana haki zaidi mimi kumfanya rafiki yangu wa karibu? Hiyo ni sigha ya kwanza katika hadithi alizopokea Imam Abu Hurairah. Sigha nyingine ambayo hadithi hii ni muttafaqun alayhi al-Imam al-Bukhari na Muslim, man ahaqqu nnasi bihusni sahaba. Sigha nyingine alipokea Abu Huraira ni man abar, kama hadithi hii ya babu yake Bahz, man abar, ni nani mnayefaa kumtendea wema zaidi? Sigha nyingine alipokea Abi Huraira na Mtume akasisitiza mara tatu, mama ndio mtu wa kwanza. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma ta'muruni, waniamrisha nini? Tuziangalie hizi sigha zina maana. Asighatul ula, sigha ya kwanza ambayo tumeitaja ni man ahsanu nnas, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, ni mtu gani aliyokuwa na haki zaidi mimi kumfanya ni wa karibu kwangu. Hili neno sahabati, neno as-suhba, neno suhba maana yake ni mulazama na murafaka na muashara, ni kulazimiana na kitu kuwa uko karibu zaidi mno nacho, neno suhba. Murafaka ina maana ni kuwa uko karibu zaidi, na muashara na kuwa na tangamano zaidi. Bwana Mtume anamwambia mtu unayefaa kuwa na tangamano zaidi na urafiki naye zaidi ni mamako. Wewe usitafute mtu ambaye utamfanya ni rafiki yako zaidi ya mama. Katika Uislamu, mtu ambaye utakao kumfanya ni rafiki yako, mshauri wako, muongozi wako, ndiye future yako ni mamako. Kwa mafunzo haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo rafiki ni mama. Kwa nini? Kwa sababu mama ni mwema Kwa sikitiko juu ya mwanawe, hawezi kukuongoza wala hawezi kukufunda wala hawezi kukutosa wala hawezi kukusaliti mama. Kwa hiyo urafiki wako ni mama. Sigha ya pili, man abar, ni nani nimtende wema? Sasa wewe ni nani unaofaa kumtendea wema zaidi? Ni mama. Sigha ya tatu, ma ta'muruni, ni amri gani unaoniamrisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia na kuamrisha kumtendea wema mamako. Kwa hiyo ni kumtendea wema ni amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mama awekwe daraja ya kwanza kabisa mbele ya baba zaidi? Kwa daraja tatu amemtangulia baba. Yaqulu ulama alhukama, wanasema kwa sababu mama ni nisfu almujtama. Mama akiwa mama kweli ni nusu ya mujtamaa mzima. Wamesifu wenye mashairi, wenye kumsifu mama, kuanzia kuanze kutungwa mashairi, kila atungao mashairi hutunga mashairi ya kumsifu mama, kuanzia zama mpaka leo. Wenye kuimba huimba kasida na huimba shairi za kumsifu mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa daraja mama akisema, aljannatu tahta aqdami ummahat, pepo ziko chini ya nyayo za mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbili ndani ya Qur'an ametuhusia wasia hasa kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tumuheshimu zaidi mama. Katika suratu Luqman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wawasaina al-insana biwalidayhi, namuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake. Mama, Mwenyezi Mungu akamweleza kwa nini tumtendee zaidi mama wema. Mwenyezi Mungu akasema, hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, mama amekubeba katika unyonge na utwevu na mashaka, tabu juu ya tabu. Mama apata tabu mno mpaka wewe kupatikana ulimwenguni leo kuwa ni rajulun, ni mtu, ujue mama alipitia machungu mingi sana, tabu nyingi sana. Ulama wanazieleza sababu za kwamba mama awe na daraja kubwa zaidi kuliko baba ni kwa sababu ya maelezo haya Mwenyezi Mungu aliyoeleza, wahnan ala wahnin, tabu, mashaka juu ya mashaka aliyopitia mama mpaka wewe kuja kuwa rajulun leo katika ulimwengu. Wameyataja yale mashaka yenyewe, wanasema mama anapata mashaka kwanza kabla alwilada, kabla alhamli, kabla ya mimba. Nazona ameorodhesha yale mashaka kabla ya mimba, hajapata mimba mama ana mashaka yako. Mashaka gani? Mwanamke yoyote, lile tendo la jimaa, tendo la ndoa juu ya mwanamke yoyote awe ni mwanamke, hasikii raha kwa mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu, hasikii raha hata kwa mara ya nne na mara ya tano, hasikii raha hata kwa mara ya saba, kwa mara ya nane. Hana raha anayoipata kwa tendo lile la ndoa analolifanya kwa wakati wa ubakara wake, wa ubikira wake, huwa yuwaumia sana. Na hili liko wazi, waume wote mwajua zile kelele zinazopigwa ni maumivu, ni utungu anaopata. Kwa sababu gani? Ili kutayarisha njia ya wewe uingie kule, matayarisho yako wewe, akupokee wewe, anapata vilio vikali mno. Kwa mara ya kwanza zile siku za fungate, Dr. Ashraf, Ni madaktari mnajua zaidi, zile siku za fungate haziwi kwamba Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu ametupatia kwamba mwanamke akiolewa akiwa bikra ukae naye siku ngapi? Siku 7. Siku 7 zile ni kufungua ile njia ya kuingiza kiumbe ambacho kinachofaa kuja katika ulimwengu, na huwa siraha kwa mwanamke, huwa ni maumivu makubwa mno mpaka aje azoee. Ili zile siku 7 ukiwa naye karibu, ni maana kila siku utakuwa wagusa pale mahali, kila wakati utakuwa wagusa lile tendo, ndio wamfanya ule uchungu usiwe muda mrefu. Lao utaweza kuwa na yeye kwa siku moja kisha uondoke baada ya mwezi mmoja urudi tena, basi kila ukimrejelea huwa uchungu wake ni vile vile tu kama mara ya kwanza. Ni tabu, wahanan ala wahan. Ulama anasema hii wahanan ala wahani inaanzia katika bakara, katika ubikira, wewe kuweza kuingizwa pale, wewe kuingia katika kizazi cha mama, kisha baadaye ndio mambo yawe sawa, awe na yeye wasikia ile raha ya tendo la ndoa. Kwa wahnan ala wahani inaanzia katika mwanzo kabisa wa tendo la ndoa. Kisha ulama wanasema unapotoka wewe katika mgongo wa baba ukaingia katika rahim ya kizazi cha mama, ndio wahanan ala wahani inaendelea sasa pale. Mama anafikia katika taghayyur, hali kubadilika, afia kuzoroteka, maumivu anayoyapata ya kila aina, kila kiungo cha muma, kwa mujarradi wa yale maji tu kuingia, mama yuwahisi kwamba mimi sasa nimekuwa mtu tofauti. Wahana ninaanza kutapika, mama atapika kwa nyakati ambazo si za kutapika. Aweza kuamka saa 8 za usiku usingizini, matapiko ametapika huko amelala, sio atapika huko macho, ndani ya usingizi atapika. Wahanan yani mashaka juu ya mashaka. Aweza kuwa na hali ya kutokuwa na jasho na amewasha AC ya nguruma, lakini ye jasho la mtoka. Aweza kuwa na hali ya kutetemeka, yasikia baridi, hali ya kuwa joto, jua la waka. Apitia mashaka juu ya mashaka, kwa sababu wewe ndio umeingia ndani ya uzazi wa mama. Roho yake kutaharaka, fikra zake kubadilika, kupenda zisizopendwa, kupenda kutaka zisizotakika na kuziata zisizoatika. Mama akawa ni mtu wa kuchagua kwa sababu ya wewe umeingia katika uzazi wa mama. Wahanan ala wahan, wahanan ala wahani, baada ya kwamba wewe miezi 9 au katika tumbo la mama haiishi ile wahanan ala wahan. Sasa kishindo katika kutoka kwako, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amembashiria mama yoyote atakayekufa kwa mazazi amekufa shahidi, kwa sababu kuzaa ni nusu ya kufa. Ule uchungu anaopata mama ni nusu wa uchungu wa mauti, ni nusu wa uchungu wa sakaratul maut. Wanaume hatujui sisi. Unapomsikia mama amefungua kinywa na machozi, rangi za mwili, mishipa yote imemsimama, sukuma, kaza pumzi. Mama afikia mahali azimia, hawezi, apoteza fahamu kwa sababu ya wewe kinyongorote utakaokuya katika ulimwengu kama huu. Kisha uje umsumbue mamako, kisha uje umtese mama katika hali ngumu mno. Aambiwe daktari na Dr. Ashraf hapo, hawezi kuzaa huu mpaka tumtie theater apasuliwe. Mama akatwe mwili wake mzuri anaupenda, alikuwa akijiringaringa, lakini kwa sababu yako wewe asai mtoeni kwa juu. Yuko tayari mama utolewe kwa sababu ya kuchunga usalama wako wewe. Nani kama mama? Una wema gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wewe waweza kumtendea mama ukamlipa, akatwe mwili wake wewe utolewe, auguze majeraha na kidonda, Aache kufanya shughuli zake miezi 6, hagusi kitu, hagusi maji, hagusi raha yake ya tendo la ndoa, hagusi kitu kizito, amekaa kuangalia. Kisha wewe unapotoka sasa, wahna na ala wahni, unakuwa wewe ndo yeye ndiye mwenye kukuogesha, yeye ndiye mwenye kukusafisha, yeye ndiye mwenye kukulaza, yeye ndiye mwenye kukutunga halali kwa sababu wewe hukulala, hali kwa sababu wewe hukula, hapati raha kwa sababu wewe walia huna raha. Umekuwa sasa wahnan ala wahnin, fasarat thadyaha, likawa lile titi lake sakauka, ndiyo kinywaji chako. Fasarat batnaha, likawa lile tumbo lake mama, wiauka, ni chombo ambacho kwamba kimekubeba wewe. Ikawa mama hujraha, mapaja yake, wiauka, ndiyo malazi yako, ndio kitanda chako. Nani utaweza kumlipa kama mama? Mama hana mfano. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajiambatanisha taa, kumtii yeye na kuwatii nani? Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Sahaba huyu anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man abar, ni nani mimi ninayefaa kumtendea wema? Mtume anamwambia ummak, mamako. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Ahqaf, kwa nini mama awe ni mwenye kutendea wema? Mwenyezi Mungu asema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalat ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan, mamako amekubeba kwa mashaka na tabu na amekuzaa kwa mashaka na tabu. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kukubeba na kunyonyesha miezi 30. Kwa kuwa mama ana daraja kubwa sana mbele ya Uislamu, ni lazima sisi tuweze kuwatambua mama zetu na kuwatii mama zetu na kuweza kuwatekelezea haki yao ya kisheria ile ambao unafaa wewe mtoto kuweza kumtii na kumsikiliza mamako katika kila hali. Insha Allah Taala, wakati wetu nusu saa imefika. Insha Allah Taala jalsa yetu itakomea hapa kwa leo, na kesho tuweze kuendelea Alhamisi itakayokuja na hadithi inayofuata fadhila za mama insha Allah Taala. Wassalamu alaikum.